Is President William Ruto shaken by the landing of Fred Matiang'i in Kenya? He has finally showed up to start campaigning as a political presidential candidate in Kenya. Welcome back to our channel. Don't forget to like, share and subscribe to Royal News Updates Media, the channel where you get all your trending politics. Now, Kenya has been blowing noise everywhere asking for Fred Matiang'i, who has never officially done any political campaigns or to officially state that he is actually running as a presidential candidate. We just saw Jubilee, which endorsed Fred Matiang'i as a possible political presidential candidate running come 2027. Now, Matiang'i landed in Kenya and was received like a hero by Kenyan citizens. We all know that everyone is tired of the ruling party, Kenya Kwanza government, and so everyone is actually advocating for change. But the big question is, do you think Fred Matiang'i has it all to defeat President William Ruto come 2027? It's official, the political battle has begun. Is President William Ruto shaken by Fred Matiang'i's arrival? All hopes of Kenyans lie on one man, Fred Matiang'i. Does Fred Matiang'i have what it takes to beat President William Ruto come 2027? Yesterday, Fred Matiang'i was received like a hero with all delegates who have their hopes high on Fred Matiang'i. He has officially landed in Kenya. If you have been following our channel closely, we talked about Uhuru Kenyatta, the former president, rallying his support behind Fred Matiang'i. We have also seen Rigathi Gachagua rallying and declaring his support for Fred Matiang'i. Has Mount Kenya officially declared its support for Fred Matiang'i? Should President William Ruto be shaken? We last saw him in Mount Kenya region in his political tour, and it was a total flop with rejection, heckling, frustration. I doubt if he achieved his political target, which was to bring Mount Kenyan region on board for his support come 2027, that is after falling out with the former Deputy President Rigathi Gachagua. The whole of Kenya has been talking. Matiang'i is a coward. He's not running any campaigns. He's not speaking. He hasn't said anything. He still maintains silence. Now, Fred Matiang'i is actually here in person. And William Ruto seems to be bothered, shaken, now that he finally has the man whom Kenyans believe has it all to take it over from UDA. And we have seen social media platform X, Matiang'i is trending, trending, trending. Can President William Ruto succeed in threatening Fred Matiang'i not to run as president come 2027? Matiang'i has all the support, and I doubt any form of intimidation is going to lag him behind from running as presidential candidate come 2027. I mean, we have seen former President Uhuru Kenyatta, and if Rigathi Gachagua truly is declaring his support for Matiang'i, then what else is to scare Matiang'i from running as president if Mount Kenyan votes are in one basket rallying behind him? Definitely for Ruto, who fell out with Mount Kenyan region, should just be shaken somewhere. Rigathi Gachagua has been giving William Ruto sleepless nights. Now, with the arrival of Fred Matiang'i, how is his sleepless nights going to be? Maybe it's going to intensify times two. Because Kenyans are going to stop at nothing to rally their support behind Fred Matiang'i.
Hili suala la uongozi wa Kenya, kila mtu ameona wazi kwamba Waziri Matiang'i amechaguliwa na kila mtu. Kwa kuona kwangu, Matiang'i ni kama Daudi kwa Biblia. Nikikumbuka ile historia ya Biblia, vijana wengi waliletwa, lakini Mungu mwenyewe akasema si huyo, kuna ambaye hajafika hapa. Leo hii tumemwona amefika, na huyo ndiye mteule wa uongozi wa Kenya. Kwa huyu ambaye ni Maraga, alisema yeye hataki hongo. Labda saa hii atueleza amepewa nini aje kupiga Matiang'i. Alisema wakati ule alikuwa amenullify ni elections, alisema amepewa pesa, hataki, anasimamia ukweli. Tunaomba sasa atuambie ukweli ni upi, maana Wakenya hawajamwambia asimame president. Wakenya wote, Kenya yote imechagua Matiang'i. Na sisi kama vijana wa bodaboda tumeamua Na wale hawajachukua ID, mfanye jitihada mpate ID, tutoke tushike kura kwa wingi, tupige kura kwa wingi na tuzilinde. Hivyo basi naambia Wakenya popote walipo, tafadhali, sisi tuko nyuma ya Matiang'i na Matiang'i ataongoza nchi vile tunataka. Tutarusha kwa choo. Uoga tutanunua ni sawa, lakini tutarusha kwa choo, hatutautumia. Wacha hata walete nini kesi aina gani. Kama uko clean, uko clean. Maraga kama alikuwa anataka uongozi angeuliza wakati ule. Saa hii ni Matiang'i. Na Ruto kama akona shida ingine na Matiang'i angoje. Wacha watafutane kwingine. Lakini kwa mambo ya uongozi Wakenya ndio huamua.
Sasa kitu kilioko na naweza sema sina uoga ya kusema Matiang'i ndio kiongozi yetu tunatarajia hapo mbeleni. Maana Matiang'i amefanya ministry karibu tatu, na wakati alikuwa anafanya hiyo ministry ilikuwa inasimama kabisa. Hata nchi za nje zingine zilikuwa zinaomba ati ni afadhali mtupatie Matiang'i akuwe kama president yetu ya nje. Lakini sasa imepatika, sasa Matiang'i anastahili kuwa president ya Kenya. Hata Wakenya wote mahali mimi natembea wanamuita Matiang'i ndiye atakuwa president. Kwa hiyo shia uoga kwa hii Kenya yetu.
Maraga unamwambia nini?
Maraga kama ni Maraga, wacha aende kwa kanisa ahubiri watu. Alafu hiyo ndio kazi yake ataweza fanya, aokoe wenye wanaenda gizani, ndio nchi yetu ionekane. Kwa hivyo Matiang'i wacha akuwe president yetu ya Kenya mpaka ndio tumepaka yeye mafuta ya kutosha. Kwa hivyo ndio Maraga aende ahubiri injili ili watu wengi waokoke, waone Matiang'i ndio kiongozi yetu ya. Kwa hivyo sina mengi ya kusema, Matiang'i ni wetu.
Jina Nicholas Omugo Mbui kutoka sehemu za Kisii. Mimi nilikuwa najiuliza Matiang'i wanauliza Matiang'i yako wapi, lakini nimefurahi Matiang'i amefika na tena tuko nyuma yako. Kitu nakuambia, tembea kila mahali, tembea kwenu, tuko nyuma yako. Tafadhali, tuko na furaha kwa sababu umefika. Sina mengi, tuko mbele zako, tuko nyuma yako na Mungu akusaidie.
Hili suala la uongozi wa Kenya, kila mtu ameona wazi kwamba Waziri Matiang'i amechaguliwa na kila mtu kwa
Now, if it's really true Rigathi Gachagua intends to support Fred Matiang'i politically, we all know that Mount Kenyan votes are all going to lie behind Matiang'i Fred. Mount Kenyan region is known for that common factor that once they decide they are going to vote for one presidential candidate, that is exactly what happens. They rally all their support behind one presidential candidate. And I'm very sure Kenya is going to burn up in flames. So President Ruto should be really shaken wherever he is. Truth be told, Mount Kenya doesn't want Ruto. They rejected him early in the morning, saying he betrayed them. I don't know how he is intending to actually patch things with Mount Kenya region. His political tour was a flop. They actually rejected him early in the morning, with the Ruto must go chants continuing, the heckling, rejection, and total frustration. I doubt if he attained his political target in Mount Kenyan region. What do you think? Will Fred Matiang'i be politically intimidated by President William Ruto come 2027? Leave your views on the comment section. Don't forget to like, share, and subscribe to Royal News Updates Media, the channel where you get all your trending politics. JD Ishmaels.